Mlamba kipindi hicho yeye ndo alinifundisha mimi njunja.
Mambo ya njunja.
Mimi nimemfundisha bange. Umeelewa? Mimi sikanikuta navuta bange. Yeye anakula njunja.
Ambayo njunja ni Valium.
Njunja ndo Valium hiyo. Inaitwa njunja, tunaita kwa jina la kiuni. Zinaitwa njunja. Kwa hiyo urafiki wetu tulivyoshibana, basi nikamuuliza, bwana mwenzangu, hivi vidonge mbona naona unakula hivi inakuaje? Akaniambia hivi vidonge vinaitwa Valium. Lakini Valium mimi nakula napoenda kufanya shughuli zangu. Nikamuuliza unaenda kufanya shughuli gani? Umeona? Lakini kwa sababu nilikuwa ni rafiki yangu, tushaingia, tushashibana kiurafiki. Umeona, ikabidi anichane. Bwana mimi mwanao upande wa pili nabinjuka binjuka, unabinjuka vipi bwana, mimi ni mwizi. Kama itakuwa hiyo hali itaondoka basi ujue hiyo arosto. Kama hali haitaondoka hiyo hali basi itakuwa kweli wewe unaumwa. Akanipa kete kweli, nikawasha ile tensi. Nilivyowasha nikapiga chata kwanza, ya pili, ya tatu. Kweli blaza ile hali imeondoka yote. Mafua yakakata. Ile homa ikapotea. Hali ile ya kuchoka choka ikapotea. Kila kitu kikapotea. Umeona, ikawa sasa mimi niko vizuri tu. Basi ikawa ndio hiyo. Blaza akanambia, nikamwambia kwa hiyo sasa hii ndio nini? Akanambia ndio arosto. Yaani hapo wewe ushakuwa kama mteja. Ili uwe fresh ufanye mambo yako inabidi uvute ndio ufanye mambo yako. Nikamwambia kwa hiyo hii ni arosto kwa hiyo. Nikamwambia hiyo arosto ili ufanye mambo yako vizuri inabidi uvute unga. Nikamwambia la basi poa, hamna noma. Kweli nilipoenda na baada ya kufanya vile kweli nilipona kabisa, nikawa niko mzima kila kitu blaza. Nikapiga mpaka simu, bwana mimi narudi nakuja kazini niko vizuri. Vipi? Naambia nakuja kazini, kuna dawa nimekunywa nimejiona niko strong. Basi nikaenda zangu kazini fresh kila kitu. Nilipotoka kazini nikalenga tena kule kule kwa mzungu, nikachukua kete yangu kweli nikasagiwa pale pale. Na sikio nikavuta pale pale kete moja, nyingine nikabeba nikaondoka zangu nao maskani. Basi ikawa ndio maisha yangu blaza. Basi imeenda enda imeenda enda imeenda enda. Blaza mimi alikuwa anavuta kete moja. Ikaja ikaongezeka kete ya pili. Ikaja blaza ikaongezeka kete ya tatu. Nikawa nikivuta kete tatu, sielewi bro. Ikaja ikaongezeka tena kete ya nne. Ikawa navuta asubuhi moja, mchana moja na usiku moja. Umeelewa? Na asubuhi nikiamka kabla ya kwenda viwanja navuta moja. Umeona? Hapo sasa blaza ndo gari lishaanza lishawaka. Lakini kipindi hicho bado sijaanza kuwa ile mchafu mchafu, sijaanza kuharibikiwa, bado niko vizuri. Ila rafiki zangu wa karibu wameshaanza kuning'onga, bwana jamaa mbona hatumuelewi? Sasa hivi tunamuona kikaa sometimes kama anatinga hivi, afu naona sasa hivi kama yani alikuwa yule anapenda sana wanawake, naona sasa hivi mambo yale hana sana hivi, yani wakawa washaanza kunijaji. Imeenda enda imeenda enda, ikaja ikatokea kampuni mpya inaitwa Tangaraa. Tangaraa zimekuja Tata. Zilivyokuja zile Tata, zile Tata zikawa zinaenda Tanga, Maramba, Daruni. Umeelewa? Kwa sababu ujue kila mtu ana mavumba yake, au sio? Zile gari zilivyokuja zilikuja kipindi cha kuchanga, yani kipindi cha sikukuu. Umeona? Kwa hiyo baada ya kuja zile gari kipindi cha sikukuu, mimi sasa mimi na mshikaji wangu anaitwa Nyengo, ikabidi siku hizo zile gari tukazipakia zikaenda Morogoro. Bado mpya, ila TLB bado, kama zitaenda Tanga zitaenda wapi bado. Abiria si wengi, tukazipakia Morogoro, zikaenda Morogoro zikarudi. Zikarudi tukazipakia tena Dodoma, zikaenda Dodoma zikarudi. Tata hizo ziko nne mpya, zilikopo mbili kwanza mpya. Zilivyotoka Dodoma kuja tukazipakia tena Morogoro, zikaenda zikarudi. Kuja tukazipakia Tanga. Zilivyoenda sasa Tanga, ndo Tanga ikakubalika sasa. Umeona, kukubalika zile Tata, ikabidi mwenyewe akasemaje, bwana hizi gari tuzipeleke Tanga, Maramba, Daruni. Umeona? Mwenyewe sasa mwenye bosi Shabani. Basi tukakubaliana, tulipokubaliana gari ikapigwa TLB, ikatolewa kibali, gari ikaanza kazi. Kwenye kuanza kazi agent kaanza kwa yule mwanangu kwanza. Yule mwanangu anafanya kazi, lakini kwenye kuweka kukaa na hela hesabu, hiyo jamaa anakuwa ni mtu wa kusahau yani. Kwa kifupi akili yake yani anasahau sana, mtu wa kusahau. Kwa hiyo imeenda enda imeenda imeenda enda, yule mwanangu akapigwa chini. Alipopigwa chini mimi nikakabidhiwa mimi kampuni. Kweli kampuni ikawa naiongoza vizuri. Kwa baada ya kuwa kampuni ilivyosimama sasa inaenda vizuri. Kipindi hicho alikuwa ofisi namba 7. Ofisi ilikuwa ofisi namba 7. Nikahamisha ofisi namba 7 nikaleta ofisi namba 11. Nikamtoa mama alikuwa anakata tiketi ofisini na nikamweka mshikaji wangu anaitwa Sangiwa. Kweli kampuni ikasimama, ikawa inaenda vizuri, nafanya kazi vizuri. Basi mimi ndo nikawa ndo mshakuwa agent sasa, kampuni inafanya kazi. Basi Ndio sasa nasimamia zile gari. Nimeenda enda, nimeenda enda, nimeenda enda. Mwenyewe Tangara akaongeza tena gari nyingine mbili tena Tata. Zikawa ziko nne. Zikawa huku zinaondoka mbili, kule Tanga Daruni nazo zinatoka hizi mbili zinapishana. Kwa ilivyoenda nini mimi maisha yakachanganya. Lakini kipindi hicho maisha yamechanganya mteja. Umeelewa? Imeenda enda yule bosi akasikia bwana kama kijana wako ulomkabidhi gari zako mteja. Yeye akamwambiaje? Alivyojibu akajibu bwana huyu mimi kitambo mpaka natangia na mkabidhi gari najua yeye mteja. Lakini si anakula hela yake. Umeelewa? Unaambiwa uchai wa bosi ni hesabu. Huyo ajenti wangu mara kwanza hesabu yangu alikuwa hiji vizuri, lakini huyu mteja hesabu yangu inakuja vizuri. Kwa hiyo acha endelee kufanya kazi hata kama mteja, acha endelee kufanya kazi. Basi ndo nikawa naendelea kufanya kazi kama kawaida. Kawa nafanya kazi fresh. Stendi hapo iko Ubungo. Fanya fanya kazi, fanya fanya kazi, fanya fanya kazi. Stendi kama Ubungo. Au sio bwana? Kwanza kabla ya kuhama stendi Ubungo, blaza yangu yule ambaye ndo alikuwa mameniamu. Siku niko zangu nyumbani, ghafla nikapigiwa simu. Mara ilifika kipindi mpaka blaza sasa ikawa naye na mambo yake na mimi na mambo yangu. Shemeji anipigia simu na bwana blaza yako hapa kaanguka ghafla. Lakini kwenye kumnyanyua mguu na mkono pande mmoja ufanyika kaparalyze yani. Nikatoka nyumbani faster kweli kuja nikamwahi blaza, kumwahi blaza tukamchukua tukampeleka humu. Kwenda humu blaza akashughulikiwa, akarudi tena tauni. Kurudi tauni hapo gari lilishawaka, hapo mteja. Kurudi tena tauni, blaza kweli tukamshughulikia shughulikia nini fresh mpaka akatengemaa kabisa akawa fresh. Kumbe kuna mwamba ambaye ndo alikuwa anapambana naye anaitwa Robert. Kwa Robert alikuwa anazitaka zile gari fresh coach kabla ya kuzipata blaza, kumbe alikuwa anazifuatilia Robert. Kwa Robert kwenye kufuatilia mambo yake akagundua blaza ndo anamwekea kiwingu. Kwa mara kwanza alimpiga fataki akampunyua punyua ndo ile kaparalyze. Mara pili akamdondosha kabisa. Blaza akadedi. Baada ya blaza kudedi, umeelewa bwana? Tukaenda tukazika fresh, au sio bwana? Tukarudi sasa hapa. Kurudi hapa sasa tauni, kumbuka yule ndo alikuwa nguzo yangu. Na yule ndo alikuwa kila kitu kwangu. Yeye ndo alikuwa nikiyumba hata kama tunazinguana kina anakuja sometime ananiletea noma, narudi kwenye mstari. Kwa hiyo baada ya kuwa sasa pale kadedi ndo ikawa sasa sina hata mtu akuniambia hichi kizuri kibaya. Na hapo gari limeshawaka, au sio bwana? Basi na zile stress za blaza ikawa sasa mambo hadharani sasa. Ikawa sasa hapo mimi mteja original nikitoka zangu sasa hapa na gari nikifika Chalinze nashuka sasa pale Chalinze na mzungu na nikaanza kuulizia mzungu Chalinze, nikaelekezwa, au sio bwana? Kuna pale pale Chalinze stand ya kwenda Tanga nyuma pale kuna mzungu mkubwa. Sasa kufika Chalinze pale kweli nikafika siku ya kwanza naingia kwenye pole mzungu anapouza unga, kuta mateja wanafanya mambo yao fresh nini. Kweli kufika nikasagiwa unga nikavuta fresh na wanangu ule nikawatoa na kete moja moja nikajikataa. Kesho akikuja nikafika pale pale mpaka sasa nikawa nimezoeleka. Kionekana ka watu ikawa sawa wananigombania. Kiniona tu kila mtu ataka nitengeneze mimi, ansagie mimi. Sababu ukinisagia kete kama kete tatu ujue nawe unakula tatu. Ukinisagia kete nne nawe unakula nne. Yaani hivyo. Imeenda hela sipo. Nashuka na 150, nashuka na 180 mfukoni. Kwa hiyo naweza nikatumia katika 180 nikatumia labda nikaua 80 nzima pale. Nikatoka pale labda na jiwe. Ile jiwe kuna vijana wangu ambao nafanya nao kazi wananisubiri, sijawapa posho zao. Nikifika alikuwa na vijana wanne. Kwa katika ile jiwe sasa nishatumia 80, nikifika kila kijana mmoja naanza kuwabana sana, naweza nikawapa 15 15 au wanne na kwa labda 60,000, 40 iliyobaki ndio kwangu mimi. Lakini kumbuka kuna 80 nimeiua kule. Umeelewa? Ikawa ndio hivyo. Kwa hiyo ikawa ndio maisha yangu. Ile ile posho ninawapa vijana wangu walikuwa wanafurahi. Kwa sababu kwanza kabla ya kukimbiza gari ya kwanza ikitoka kwanza waga alikuwa na TF 3 3. Na hao vijana wangu wote walikuwa ni mateja. Wote wanavuta unga. Kwa hiyo nikiwapa 3,000 wanaenda kufanya mambo yao. Kwa hiyo vijana wangu mimi walikuwa wanapambana gari ijae ili mradi niwafanyie wape nini? Hela wakafanye mambo yao. Na ndio maana bosi wangu alikuwa anafurahi gari inatoka mapema, inatoka na abiria. Kutoka na vijana wangu wanapambana na mimi mwenyewe na force ili gari yangu ijae nipate hela ya kufanya mambo yangu. Basi imeenda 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 imeenda. Blaza hapo kashadedi au sio bwana? Basi ikawa blaza ndo nimeshakuwa sasa mteja kiasi ambacho nishaanza sasa kuyumba, kujisahau sasa yani. Sometimes najikuta nguo mpaka ile kola humu. Si unajua ukosi huu. Yaani nguo chafu yani uniform na kati afu mimi ndo agent. Imefika kipindi mpaka traffic anauliza bwana agent wa gari na yuko wapi? Anaambiwa agent yule pale.
Trafiki yaamini huyu ndo agent wa gari, ambao ndo bosi wa gari hiyo. Ah, vijana wake wote na mimi namtokea, tatizo nini kiongozi? Mbona uamini kama mimi ndo agent? Mimi ndo agent, tatizo nini? Oh bwana, gari hii sina nini, tairi sina nini. Basi mimi namuita chemba koti, sikia blaza, tulia. Sasa nikitoa ile furugusu ndo alikuwa anaamini kumbe huyu ndo aje. Natoa furugusu, natoa kama cha 10, bwana zuia hii, hebu achana, kesho ikija gari itabadilishwa tairi fresh nini. Tunajua wala sio na wasiwasi blaza, zuia vocha hii. Wanatulia. Au sio? Wakija veko wakitaka kukagua gari, na wakaribisha veko, kagueni gari. Oh, agent yuko wapi? Naambia agent nipo. Wakiniangalia hawaamini blaza ile hali niliyokuwa nayo. Hapo bosi wangu ashamba kama mimi mteja na anajua kama mimi mteja, au sio? Lakini nafanya kazi imenyooka kazi yake. Kwa hiyo imeenda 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 imeenda. Blaza ikafika kipindi mpaka sasa nikaanza kuuza vitu vya ndani. Umeona? Nikaanza kuuza kwanza, ninakumbuka nilianza kuuza kwanza sabufa. Au sio? Nikaja nikatoa flati. Blaza nikaja nikauza kitanda. Nikabaki na godoro chini. Blaza nikaja nikaenda nikauza tena godoro. Blaza nikawa sasa mimi nalala kwenye mkeka. Umeelewa? Blaza ikaenda mpaka nikauza, yani nikauza kila kitu mpaka chumba sasa nikakikimbia. Umeelewa? Nikamii blaza nalala kidagodago. Umeelewa sasa?
Wakati bado unaendelea kufanya kazi agent kama agent.
Nafanya kazi kama kawaida agent, lakini nalala kidagodago. Nikahamia nikama sasa Kigogo, nikahamia Kagera sasa kwa mzungu mwenyewe. Yule mzungu ambaye ndo anauza unga hapo hapo Magomeni hiyo Kagera, wakali wa Danta hiyo.
Magomeni.
Wakali wa Danta hapa town kote wanajua wakali wa Danta, mteja wote anayejua wakali wa Danta. Basi blaza, baada ya kuhamia pale wakali wa Danta, alikuwa kuna jumba kubwa jibanda kama hilo unaona hivyo hivyo lilivyokaa. Humo ndo alikuwa tunalala mateja. Umeona bwana? Mateja ambao wana sehemu ya kulala ndo wanalala humo. Humo ndani blaza kuna chawa blaza. Humo ndani kuna kunguni bro. Humo ndani hamna afya aina yoyote. Humo ndani blaza wanalala mademu majunki, wanalala wanaume majunki. Yaani ni changanyikeni. Kwa mle ndani blaza, kama utaingia na suruali yako hiyo nzuri kama hivyo, ujue ukitoka blaza unatoka na chawa hata 2000 3000. Umeelewa? Kwa hiyo ikawa sasa ndo maisha yangu yale. Kwa hiyo imeenda ikawa sasa mimi hapa nalala, naamka saa 10, napiga mswaki wangu fresh, nguo kwa dobi sometime, ndo nikifika kwa dobi naendelea kufanya kazi kama kawaida. Kwa hiyo imeenda enda imeenda enda blaza, ikafikia kipindi sasa mimi ikawa sasa ndo ule mteja original. Ikawa mteja original. Basi ilivyofikia vile sasa, hata kama bosi unaenda naye sawa, lakini nafikia kipindi ile hali tu uliokuwa nayo, au sio bwana, inakuwa ni noma. Imeenda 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 imeenda, bosi mwenyewe akataka gari zake ziende Kahama, au sio? Zitoke ziache kwenda Dar, Tanga, Maramba, ziende wapi? Kahama. Kahama nikamwambia bwana, mimi kusimamia upande wa Kahama siwezi, kwa sababu upande wa Kahama kiongozi wangu kunatakiwa uwe na hela, wewe mwenyewe agent uwe na hela, umeelewa? Kama unavyojua mimi blaza, maisha yangu nifanye kazi nipate hela niishi, umeona? Maajenti wa Kahama wanavyofanya, Kahama, Mwanza, Bukoba, wewe si mpiga debe, unakata tiketi leo, inatakiwa ni umkabidhi agent hesabu yake, lakini hesabu unikabidhi wewe leo ulokata tiketi, hesabu unanikabidhi kesho, umeelewa? Mimi agent ndo natoa hela yangu naweka pale kwenye ile hesabu yako wewe, umeelewa?
Kesho utaenda kuchukua.
Ehe, nafunga hesabu yako ya bosi iwe kamili gado, alafu kesho mimi ndo wewe unanipa ile hela ya jana narudisha hapa kwangu. Kwa hiyo agent wa gari za Bukoba, Kahama, Mwanza, wapi, lazima uwe na akiba milioni 2-3 pembeni yani. Umeona, kwa ajili ya kuzunguka. Wenyewe wanakuambia wanazungusha. Yaani wanazungusha hela. Hela leo napewa kesho, kesho, kesho kutwa, kesho kutwa, hivyo hivyo ndo wanavyoishi. Na ukiwa unafanya hivyo ndo gari zinapakia, kwa sababu nini, wapiga debe wengi watakuletea abiria, kwa sababu hela yako wewe una shida nayo sana. Mtu anakata tiketi leo, hela unachukua kesho. Kwa mtu atakuletea tu abiria, na mtu kesho anapiga ana force tena kutafuta kazi nyingine, anauza tiketi tena nyingine, analipa ile ya jana, ya leo anakulipa tena kesho kutwa. Hivi yani ndo maisha yale. Sasa mimi nikamwambia kiongozi, mimi huku siwezi. Umeelewa? Ndio bosi akanifungukia, bwana, mimi nishaambiwa wewe mteja, yani huwezi kutokana na maisha yako hayo. Sasa kwa nini ujijengee maisha hayo? Na kampuni mimi nimekabidhi kitambo. Umeona? Mimi kitambo ni mambo ya mteja ndo ananifungukia sasa bosi wangu. Kweli kafunguka, bali kafunguka. Mwisho wa siku nikamwambia sawa, wewe ushafahamu mimi mteja. Na mimi mteja kweli. Na mimi navuta kweli unga. Au sio? Lakini kumbuka sijawahi kukuletea damage yote kwenye kazi yako. Na nafanya kazi na wewe, kazi imenyoka. Ila kwa sababu unataka kubadilisha gari zako sehemu nyingine, Au sio? Basi mtafute agent mwingine umweke. Umeona? Mimi tena kazi siwezi tena kufanya kazi. Umeona? Na tukamalizana hapo.
Baada ya kumalizana sasa, hali ya maisha ikawaje?
Sasa baada ya kumalizana na huyo bosi wangu, hali ya maisha sasa mimi ndio ikawa sasa nikaanza maisha yale ya kiteja original. Ikawa sasa maisha yangu nikitoka sasa pale kazini, au sio bwana? Mimi zangu Kagera wakali wa Danta. Nikifika wakali wa Danta navuta madude yangu. Nikishavuta madude yangu nalala pale. Toka kulala pale narudi zangu tena stendi kama kawaida. Kwa hiyo imeenda imeenda imeenda, ikawa sasa mazingira yangu tena mimi sina kampuni, nisharudi tena, nishalose. Umeelewa? Niko sasa down. Au sio bwana? Nimpiga debe wa kawaida. Umeona? Kwa hiyo imeenda enda imeenda enda, nikaja mimi nika chao, si unajua chao. Chao akaja wakanitafuna sana, yani si unajua, wakaja wakaniletea allergy. Nakumbuka kuna kipindi nikatoka mapele mengi sana. Mwili mzima mapele. Sasa ikawa sasa mimi tena stendi kuja zangu mpaka Kagera nikawa sasa siwezi. Mimi napiga debe pale pale stendi, naishia pale pale stendi. Kwa stendi pale pale nikishamaliza nikishapata hela yangu ile ya nini ya debe debe, na kuwa natoka, kuna mshikaji alikuwa anauza unga anaitwa Magoroso. Naenda kwa Magoroso, nachukua unga, nikishachukua kete zangu kwa Magoroso, narudi sasa pale stendi. Nikikaa sasa pale kwa sababu kutembea siwezi. Nishafanya mambo yangu. Mimi natulia hapo, nasaga, nikishamaliza kusaga, hapo hapo alikuwa kuna mti, mwana anatandika kirago pale pale nalala. Umeelewa? Ndio ikawa sasa makazi yangu stendi stendi na mimi. Stendi stendi na mimi. Yaani ndio ikawa maisha yangu hayo. Imekwenda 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 blaza imekwenda. Ikaja stendi ikahamia wapi? Ikahamia Mbezi. Kwanza kabla stendi ya kuhamia Mbezi, nakumbuka siku hiyo nilikuwa nimechoka sana. Yaani ndio vile vidonda vimekuwa too late. Yaani kiasi ambacho hata wale ndugu zangu wengine wa Kitanga ambao sijazaliwa nao, lakini wa sehemu moja, wakaanza kunikataa sasa. Wa masela wakawa wananikataa, wakawa wananikwepa, wakawa wananinyanyapaa. Ikawa ile, si unajua? Sasa ikawa maisha yangu mimi blaza, yakawa maisha yangu ni magumu kishenzi. Yaani maisha yangu ikawa ni magumu. Da. Halo, basi nimekaa siku hiyo, ikabidi ndugu zangu wakampigia simu sister, sijui hiyo namba umeipata wapi. Sasa nimekaa nafuta unga wangu, nakumbuka sio ilikuwa siku ilikuwa lini hiyo. Hapo ndo blaza nimetight, unajua kutight? Pindi navuta unga wangu asubuhi, nasikia mtu yuko kama, nahisi kama kuna mtu nyuma yangu. Kumbe ndio yule dada yangu kaja, ndio dada yangu wa kuitwa Zaina. Yaani yule dada yangu mimi namuombea kwanza Mwenyezi Mungu amweke maisha marefu. Mwenyezi Mungu amjalie sana sister yangu. Yule sister namuona nyuma yangu, nageuka namkuta sister analia, ananiangalia hivi. Zaina ananiangalia sister yangu. Nageuka hivi. Naambia dada ni wewe, dada ananiambia ndo mimi. Ah, nani alokuambia kama mimi niko hapa? Akanambia wanaokupenda ndio wameniambia. Panda kwenye pikipiki twende nyumbani. Nikamwambia dada mimi hapa siwezi kwenda nyumbani, sijavuta unga. Wamalize unga wangu ndo tuondoke. Basi nimemaliza ule unga, kipindi navuta ule unga napiga akili ya kumtoroka nani? Sister. Na hapo nilipojua niko tayari. Yaani natakiwa msaada, hata hospitali nipelekwe, lakini nawaza kufanyeje? Kutoroka. Kwa sababu ya nini? Madawa. Yaani madawa ameshanitia sasa kama uchizi yani. Umeona? Basi imeendaenda, sister ikabidi akaomba msaada kwa watu, watu wakaja wakanisaidia, wakanitia kwenye pikipiki kweli, kaenda kwa sister. Nilipofika kwa sister nakumbuka siku hiyo kulinyesha mvua, kwanza kulinyesha mvua kubwa sana siku hiyo. Sister akanambia unga uliovuta huu ndo wa mwisho. Unapokwenda sitaki tena mambo ya unga. Umeona? Tukatoka pale tukaenda mpaka kwake. Kufika nikalala kwa sister, nakumbuka nilipolala kwa sister kulinyesha mvua kubwa sana. Sister alichokifanya akanipeleka chooni yeye mwenyewe, na yeye mtoto wa kike blaza. Kubeba ndoo mimi mwenyewe siwezi blaza. Kuoga mimi mwenyewe siwezi, hiyo hali iliyofikia. Na vidonda mwili mzima, na mapele mwili mzima blaza. Mapele mwili mzima. Dada anabeba ndoo ya maji ya moto anipeleka chooni. Sister ananipeleka chooni, mimi ananiogesha. Hivi nilivyo na ukubwa wangu, yani kipindi hicho alikuwa nishaanza sasa kuwa nishaanza ile kiaina, yani si unajua blaza. Yani kwamba sister mpaka wenzake wanamuuliza Mama Mariamu, sasa nani anaenda kumuogesha kaka yako? Sister akasemaje alichojibu wenzake? Nani atakayemuogesha huyu? Ana mjomba, ana kaka, ana nani? Mimi ndo kila kitu hapa. Nitamuogesha mimi. Huyu nimeanza kujua maumbile yake tangia mdogo.
Huyu mimi nimemlea tangia mdogo. Kwa hiyo huyu mimi hapa sina ugeni naye, yani hana ugeni na mimi. Mimi wala sina ugeni naye huyu. Nitamuogesha mimi dada yake. Na kweli sister yangu mmevua nguo kaniogesha mimi hivi unavyoona blaza. Kushika ile kopo la maji kujimwagia siwezi. Blaza, sister ananivua ile nguo chawa, anatembea hivi chawa. Nguo inavuliwa, nguo yenyewe ilikatwa na mkasi. Kuvuka ivuki blaza. Nguo imefanya kukatwa ile blaza. Inakatwa nguo, mapele blaza mwili mzima. Natoka zangu sister analia. Kweli siku hiyo akaniogesha, kumaliza, akanipaka paka mafuta, akanipaka paka vijidawa dawa, nikalala siku hiyo. Kesho yake akaenda akaaga kazini kwake, tukatoka tena kazini kwake mpaka stendi, stendi akanisafirisha Tanga. Kufika Tanga nikaenda nikalazwa. Umeona? Nilivyoenda nikalazwa hospitali, nimelazwa kama siku tatu. Siku ya nne nikaruhusiwa. Kuruhusiwa nikatoka. Kutoka mpigwa sana drip. Nilivyotoka nikatulia tulia. Sasa unajua bora sister angekuwa yuko pale pale. Sister ilibidi arudi tena da. Umeona? Sasa mimi mazingira ya pale kukaa nyumbani nikaona kama miayusho. Nishazoea Dar es Salaam. Umeona? Kweli bado sijatengemaa vizuri. Na wakanambiaje sister? Bwana kaa huko huko Tanga kwanza usije. Ukija huko unaweza ukarudia mambo yako. Kwa hiyo usije kwanza, kaa hata miaka miwili, mitatu kwanza. Uwe nomo afu ndo uje. Basi mimi ubishi wangu blaza. Sijakaa sawa kama miezi kadhaa, nikapanda gari nikaja Dar. Nilipokuja Dar, mazingira nilofikia sasa. Sister kule ana ghetto moja, yuko yeye na mume wake, au sio? Kwa hiyo ikabidi sasa niishie kwa mshikaji wangu yule yule Paulo Rossi. Nimekutana na Paulo Rossi kipindi hicho sio kidagodago sasa. Nimeenda kwao kuna Paulo Rossi. Paulo anakaa kwao. Kweli nikakaa kaa kina Paulo, sasa ikawa nikija maskani huku, au sio bwana? Tunarudi wote, kifika maskani kule kwa kina Paulo, mwenzangu kashanunua kete zake anavuta, mimi sivuti. Nimekaa pembeni lakini niko na mteja. Kwa hiyo imeenda enda imeenda enda imeenda enda blaza. Nikaja nikajikuta narudia blaza madawa. Nikarudia tena madawa kwa mara ya pili. Hiyo mara ya pili blaza ndo liliwaka vizuri, yani kushinda mara ya kwanza. Mara ya pili sasa kipindi gari linawaka, stendi ndo inahama sasa Ubungo inahamia Mbezi. Umeona? Mimi blaza tunatoka zetu Ubungo tunahamia Mbezi. Hapo tena nimerudi tena kwenye mdude. Aloliwasha nani? Yule yule Paulo Rossi. Yule yule mwanangu. Kaliwasha tena. Kweli tumekuwa Mbezi, tumekimbiza kimbiza Mbezi, tumekimbiza kimbiza Mbezi. Sasa kuna jumba moja alikuwa linajengwa, au sio? Limechumbwa msingi, unajengwa ule msingi. Kipindi hicho bado alikuwa majengo majengo madaraja pale Mbezi hakuna. Ni stendi tu, stendi yenyewe haijaisha, au sio? Kwa hiyo ikawa sasa pale pale unapojengwa ule msingi ule, wale wakastopishwa. Bwana, hapa msijenge nyumba hapa. Hii ni sehemu ya wazi, sehemu ya serikali, au sio? Nani kawaambia mjenge? Basi wakazingula zingula wale watu wakaacha kujenga ile sehemu. Pembeni ndo alikuwa kuna mzungu. Basi gari ilivyowaka sasa mara pili kule wakina Paulo Rossi nikakata mguu, nikawa siendi. Mimi sasa kama maskani yangu ni pale Mbezi pale pale stendi ya mkoa. Nishapiga kazi stendi ya mkoa kwa mzungu, nishatoka kwa mzungu, chimbo langu nishachukua kete chimbo langu kwenye ule msingi. Ndo pale ninapolala mimi. Umeona? Blaza, nikifika pale kwenye ule msingi, au sio bwana? Nachukua boksi langu, nawasha mshumaa ndani ya boksi. Kwa unapowasha mshumaa ndani ya boksi, ule mshumaa unakuwa juu hauonekani. Kwa hiyo nishachukua kete zangu na kigee changu pale kwa mzungu, nasaga ule unga, nasaga, nasaga, nishamaliza kusaga, nanyonyea fresh. Nikishamaliza kunyonyea, mimi navuta unga wangu. Umeona? Wazee wakiingia kwa mzungu, lazima mshumaa, nalala. Kwa unapolala pale pale watu wanakimbia, wanakimbizana, wanakuja wananiruka yani. Hawajui kama pale kuna mtu. Si unajua? Imeenda imeenda ule msingi watu wakatangaziwa mtaani pale waufikie. Wataufikia vipi? Inabidi wamwage nini mataka ili waufikie. Kwa hiyo wakawa watu wanamwaga mataka kwenye ule msingi. Na ndio geto langu ujue. Kama mfereji. Kwa hiyo mwaga mataka, mwaga mataka wakaufikia msingi wote, ukabaki sehemu ndogo. Ile sehemu na wenyewe watu wakajua hapa kuna mtu analala. Kwa hiyo huku kote mataka. Umeona? Imebaki sehemu ndogo tu ndio ile mimi nalala. Kwa hiyo pale sasa ikawa watu hawafanyeje? Hawamwagi mataka. Kwa hiyo hapo nalala jalalani ujue blaza. Nalala wapi? Jalalani hapo. Kwamba ule msingi watu wanamwaga mataka lakini ndio ninapolala. Sasa siku hiyo blaza nimekuja na maboksi yangu usiku. Nakumbuka siku alikuwa mshumaa sina. Unga wangu siku nimeuvutia sehemu tu yenye mwanga nimesaga, nimepata sehemu yenye mwanga nikasaga, nikanyonyea kila kitu kete zangu. Kwa hiyo ikawa sasa nishatengeneza kete zangu huko kote, hata hapa nikikaa navuta.
Umeona? Sasa siku ile nikaenda na giza ile sehemu yangu maskani yangu ambayo nalala. Kufika blaza, nakumbuka nikachukua boksi zangu kama kawaida, nikazikunjua nikatandika kama kawaida. Nikaweka kama boksi yangu juu pembeni kama ninavyowekaga kama mto. Alikuwa na blanketi moja, ile blanketi ilikuwa kuna mzee mmoja ana banda lake, ni babu. Ani banda lake kalifunga funga blanketi ndo kazuia zuia. Au sio? Sasa alipopata maturubai ya kufunga funga kama haya maturubai. Alipopata maturubai ya kufunga funga, ikabidi ile blanketi akalitoa, akataka kulitupa. Kwa hiyo nikamwambia nigee ile blanketi, mimi itanisaidia usiku na baridi. Akanipa ule blanketi. Blaza, blanketi ukipewa blaza, kwanza ukikuta hata hapo uokoti. Sio, yani ni uchafu kwa kifupi. Lakini mimi nikaa naona kama hili ndo linafaa. Kwa hiyo nikachukua ile blanketi ndo ikawa shuka yangu ya kujifunika. Umeona bro? Sasa siku hiyo nimeshatandika yale maboksi yangu, nimelala. Usiku kila nilivyolala nasikia kama harufu ya mavi. Kila nilivyolala nasikia harufu ya mavi. Ah, mavi yanatokea wapi? Ah, hebu ngoja niwashe kibiriti. Nikawasha kibiriti njiti kumulika mulika, naona siyaoni. Lakini kilala hivi na harufu ya mavi. Kumbe yale mavi bwana, ile box nilivyokunjua, kumbe kuna mtu pale kaja kunya. Sasa sijajua kanya kusudi ili mimi nisilale au kaja akafanya sui, sijajua. Umeona? Kumbe yale mavi alikuwa nimeyatandikia afu nimealia, yani kama mto hivi. Umeelewa?
Tandika ile blanketi.
Yani nimetandika ile box na blanketi kama najifunika. Kwa hiyo natandika afu blanketi najizungusha kwa mavi yako chini ya box.
Aha. Kwa chini ya box pale.
Umeona? Sasa Mungu anabebu karibu washa, angalia vizuri, ndo nawasha sasa. Nikasema Mungu anifunue ile box. Nafunua box nakuta blaza mavi bado mabichi kabisa. Bro, yani noma. Basi da ikawa hivyo bro. Basi nilivyofunua ile box, ile mavi kama amenata kwenye box. Kakata kile kipande cha box nika overboard. Au sio bwana? Basi nikaendelea kulala. Asubuhi yake kulivyokucha, umeona? Nikamfuata mzungu kama kawaida, nikachukua kete. Nikafuta kete zangu fresh, nikaingia zangu uwanjani kama kawaida, nikaa nakimbiza kama kawaida. Kimbiza, nimemaliza, nimerudi tena pale pale. Sasa nikaona hapa watu wanakunya wanafanya hivi, inabidi nihamishe dago. Nikahamisha dago. Pia nahamisha dago ni pale, si unajua bado kuna chaka Mbezi, kipindi hicho bado kuna chaka kubwa. Nikaenda nikatengeneza sehemu yani majani si kama hivi chaka kama lile. Tukaenda katikati yani ndo tukalima. Yaani ukikaa hivi unaona kama chaka, lakini katikati hapo ndo kuna watu tunaishi.
Chaka, lakini katikati kuna
Nikaa niko mimi na mshikaji wangu anaitwa nani? Anaitwa Goto, mimi Goto. Alafu kuna mshikaji wangu mmoja naye mteja, na alikuwa anaitwa nani huyu jamaa wangu huyu? Mtoto wa Kimbea huyo naye, da jina lake limenitoka kidogo. Huyo anakunywa dawa sasa hivi wapi Tumbi huko. Ndio sasa hivi anapokunywa dawa. Ikaa tuko mtu tatu ndo maskani yetu. Ile ile sehemu sasa watu ndo kama sehemu yao ya kunya. Yaani ni mavi matupu hilo chaka. Umeona? Baada ya kuona mazingira yale, mzungu ambaye ndo anauza unga akapenda yale mazingira, akasemaje? Mimi natoa hela hapa au kete. Mkitaka kete nawapa, mkitaka hela nitawapa. Mtengene, yaani mtafute sehemu tena sehemu nyingine mlime, tupate sehemu watu ambao watakuwa wanakaa wanavuta unga. Sababu sasa hivi wazee hapa washajua kuna mzungu wanapanyemelea sana. Umeona? Basi akasema poa, akatupa kete, tukatengeneza, tukasafisha, toa mavi mavi yale nini. Kweli mpaka pakawa pazuri, si unajua bwana. Ikawa ndo sehemu yetu tunavutia madawa. Sasa siku hiyo akaja mke wake, demu wake Chidi Benz. Chidi Benz ana demu wake mteja. Si unajua?
Chidi Benz huyu Chidi Benz.
Chidi Benz huyu Chidi Benz. Demu wake alozaa naye ni mteja. Mteja kabisa. Demu wake alozaa naye. Au sio bwana? Mteja, yani hamna mtu ambaye amjui huyo demu. Huyo demu alikuwa ungake anavuta na sigara SM hizi. Uwaga demu anaweza anakujaga na kuna kigari alikuwa anakujaga nacho. Sometimes unajua Nadia anakujaga na Nadia. Ila Nadia ni ya kwao, ile mtoto ile demu alikuwa kwao mambo mazuri. Baba yake anasikia jeshini huko mpango mzima. Na yule mtoto kweli yuko vizuri kwao. Kwa hiyo alikuwa akija demu wa Chidi Benz, mimi ndo waga namsagia unga wake na mimi ndo namtengenezea na mimi ndo najua jinsi ya kumsetia. Sasa yule demu waga kete 4 anatoa tensi hizi mbili, tensi moja kete mbili, tensi nyingine kete mbili. Ukishamsagia kete zile 4, mimi waga alikuwa ananipa kete hizi mbili shilingi 6,000. Akishanipa zile kete zangu mbili ndo nakuwa namsagia sasa pale huku nina furaha, umeelewa? Kwa hiyo mimi sometimes nikaenda maskani kwa sababu Wana tabia mteja ukimpa kusagia unga anakuibia. Sasa mimi alikuwa ile tabia ya kuiba unga sina. Kwa hiyo ikawa kila mtu bwana, Papali nisagie wewe. Pali nisagie wewe. Kwa hiyo ikawa sasa mimi ndo nawasagia. Kwa hiyo naweza nikawasagia pale mpaka naweza kusaga na kete tatu, kete nne, kila mtu anampa kete moja kete moja hivi. Kwa hiyo nikawa sasa mimi nasaga na kete zangu mbili nimeweka hapa na zile nyingine alizonipa yule Chidi Benzi, demu wa Chidi Benzi ziko pembeni. Ghafla blaza nikaja bro, nashangaa tulieni hivyo hivyo. Tulieni hivyo hivyo. Basi tukatulia. Kutulia pale, kumbe wazee bwana. Huku na huku alikuja madude matatu siku hiyo. Nilipoona crown nikaamka. Mimi blaza kama nilivyokuambia, mimi alikuwa ni muoga sana wa rosto. Kwa sababu kwanza unga mimi alikuwa naogopa rosto wangu mimi ilikuwa kali sana. Bro, mimi alikuwa blaza naweza nikaarisha hapo nikatapika mpaka ukajua huyu anakufa sasa hivi. Ndo rosto wangu mimi. Kwa alikuwa blaza askari akinikamata, niko lazima nivue nguo zote, nibaki kama nilivyozaliwa. Umeona kipindi hicho akili yangu, navua nguo zote nabaki uchi wa nyama. Au nifanye kitu chochote, naweza nikajinyia tamavi nikajipaka mwili mzima. Sasa siku hiyo alivyonirukia yule askari, kipindi kwanza watu walivyotoka nduki, mimi ndo alikuwa mwisho pale. Sababu siwezi, mimi alikuwa blaza siwezi kukimbia niache unga. Siwezi. Sasa nikachukua zile kete, kile kigae alikuwa ndo nishaanza kusaga, ikaunga ule ushalainika lakini haujasagika kwa umeganda kwenye kigae. Nikachukua kile kigae nikakitupa pembeni. Yaani najua nikitupa ule unga umwagiki, si umeganda, ila nishajua kigae nimekitupia pale. Na zile kete nikachukua nikatia kwenye mfuko wa shati, alafu nikatoka nduki. Umeona zile kete mbili na zile mbili ikawa sasa kete nne. Nilivyotoka nduki, yule mzee akaja akanidandia, basi blaza nikawa sasa kama nakimbia naye. Yaani mimi ananiambia tulia mimi situlii. Tulia mimi situlii. Kwa nikawa nakimbia naye yule mzee. Nikaona hapo mzee nifanyeje? Nikavua kwanza shati ile, nikabaki tumbo wazi. Umeona, lakini najua shati nimeitupia wapi? Sababu kuna kete mle. Umeona? Nikanaambia mimi complain yangu, naambia mzee mimi naumwa, mimi nina pulu mzee. Nina pulu, yani pulu si unajua? Pulu yani mtu ambaye yani unatoka nyama sehemu ya haja kubwa.
Tunaitaga bawasiri.
Bawasiri, hiyo ndo ka complain yangu. Mimi nina pulu, mimi mzee naumwa nina pulu. Umeona huku unakimbia naye, tulia complain sasa. Huku navua suruali yule mzee bado kaning'ang'ania. Umeelewa? Nilichokifanya nikatia mkono. Blaza kipindi hicho mimi kwanza alikuwa kwenye uteja wangu kama sijavuta mdude. Mimi blaza alikuwa nikijikamua tu mwanangu. Mavi anatoka faster. Yaani faster. Mkono mzee nimfanyeje? Nikatia mkono sasa mfuko sehemu ya haja kubwa, nikajikamua huku nakimbia, yani huku natoka. Unajua? Kweli akatoka akajaa blaza kwenye mkono hapa. Yalivyojaa nikageuka yule mzee, nikampiga yale mavi ya uso. Si unajua? Basi yule mzee nilipompiga yale mavi ya uso, yule mzee aliruka ile, ni kama kapigwa kisu. Si unajua ukipigwa na kitu kichafu kama ile kukipangua afu kitu kama mavi afu ya uso. Kwa yule mzee aliruka ni kama kapigwa kisu yani. Chali akaniachia. Aliponiachia sasa mimi niko uchi sasa hapo nishavua nguo niko uchi wa nyama nikanatoka nduki sasa kwenye ile chaka. Ile chaka ni kubwa. Umeona kumbe wale wazee washapiga tando kote. Kule ninakokimbilia ndiko alipo. Umeona? Basi blaza nilipigwa buti, yani kuja kufikia huko ninakokimbilia sasa. Nilipigwa mtama huo blaza. Niliruka blaza kimo cha mbuzi. Alafu nika stop, yani nilivyopigwa ile mtama nilivyotua yani mara mamake. Hapo najua blaza utarekebisha. Basi blaza uweze amini nikabidi mimi nikadondoka. Kudondoka ikabidi waniangukie wale wazee. Basi mzee walinifanyia siku hiyo blaza. Walinifanyia wenzangu huku wengine washakamatwa, washatulizwa kwa sababu siku walikuja kwa ajili ya kunini, yani kwa ajili ya operation hapo sehemu. Kwa hiyo tukakamatwa kamatwa watu wengi, tukakamatwa kamatwa watu kibao wamekamatwa. Mimi sasa ndo nachezea chape kule chini, si ndo mbishi, afu sitaki kuvaa nguo, nimevua nguo zote chini sasa kule, afu nishampiga yule mzee mavi ya uso, si unajua? Sasa yule mzee ambaye nilimpiga mavi yule gazabu zake ndo akaja sasa yule mzee kuja blaza. Kwanza alichukua gongo bro, alinipiga magongo blaza mpaka nikapoteza, mpaka askari mwenzie. Yaani kama si jeshi la polisi watasikia pia, jamani mnapiga watu vibaya sana, mtakuja kuua. Jamani bro nilichezea. Na hapo anajua kabisa mimi mteja, akili yangu sio akili ya kiteja, lakini blaza walinifanyia mpaka nikazima. Umeelewa? Nimezima kabisa. Alafu ule mzee ikawa anaambia wenzie kwa mbali, nasikia anawaambia wenzie, oya subirini kwanza, huyu atakaita nifanyie Anifanyie, ananifanyia anilawiti kinyume.
Kuingilia kinyume.
Wewe subiri, usubiri kwanza nimrekebishe. Unajua anaongea kwa lugha ile ya matusi yani. Yani kaze yani. Huyu ngoja kwanza nimkase huyu. Si unajua? Hapo niko uchi blaza, nimelala hivi nimezima. Wenzako wanaambia bwana huyu mtu tuachane naye, huyo utamuua. Jinsi ulivyomfanyia unajua hapo huyo kwanza hapo wenyewe akadedi. Hapo ushamuumiza huyo, achana naye. Sasa mimi katika hisia zangu pale nilipo si nimeuchuna, lakini nasikia kwa mbali akili yangu inaniambia kama ukimuona kaja kweli, anataka kweli aniletee miausho yake. Nimepanga alikuwa niondoke nayo ile kitu blaza. Kiendo namdekea sasa, nikasema huyu blaza kinini mimi nitaondoka nayo hii. Bro. Kweli imeenda mimi namsikilizia mara, si unajua. Lakini huyu jamaa huyu akachukua tena gongo, akanipiga magongo kama matatu blaza. Hapo nishakuwa kama ganzi sasa. Siasikia hata yale magongo. Kweli kumaliza akabidi anikanyage, akanifunda hivi, kanikanyaga, akaruka akatembea. Wakaenda wakapanda dude nini kila kitu. Kumbe madude matatu alikuwa amejaa. Wakaondoka zao. Walivyoondoka zao, basi huku nyuma nikaamka, nikajikokota, nikaenda nikachukua, nitafuta suruali, sijapata, nikachukua shati langu nimekutana nalo. Kuna mzee pale, yule mzee alionigea blanketi. Yule mzee ikabidi atafute suruali akanigea. Umeona, nikavaa.
Kete zako bado ukazikuta.
Kweli zile kete zangu nimezikuta kwenye mfuko wa shati. Sasa mteja mpige hata umkate hata mkono, lakini akishapata unga tu basi blaza, yale maumivu yote yanakuwa hayawazi. Yaani mteja muumize, lakini kama ana rosto hajapata unga, lakini ana unga wake, blaza, maumivu aga hayawazi. Kwa mimi nilivyopata tu zile kete zangu na yale maumivu nilikopo nayo, blaza, mimi nikabidi ni relax tu nitulie. Nikaenda sehemu nikaoga fresh, kuoga nikaja nafuta sasa unga wangu. Lakini hapo kutembea siwezi, nachechemea. Blaza, wamenifanyia, wameniumiza wale wazee. Lakini wale wazangu wote waliokamatwa wote wameenda jela. Hamna lotoka hata huyu mmoja. Mzungu mwenyewe kakoswa tu kidogo tu mzungu. Kete umekuta mikanda kama minne kaitupa, kumbe mzungu. Mikanda kama minne kwa wale wote waliokamatwa wale wamekutwa na yale madawa. Si unajua? Wakapewa ile kesi ya madawa. Mimi kilichonisaidia ndio hicho. Sijaenda, wakaniacha. Kwa nikabaki mimi peke yangu pale maskani. Kwa hiyo imeenda imeenda, kuna sehemu moja inaitwa Gogoni Mbezi, kuna kituo kibaya sana Gogoni.
Gogoni nafahamu.
Kule Gogoni.
Kwa mbele kule kama Kiluvya.
Ehe, sasa kule Gogoni blaza, mteja ukipelekwa kule ni bora hata ufe kuliko mteja kupelekwa kule. Kule blaza mteja, mbona blaza mpaka majunki washadedi kule. Yaani blaza ukipelekwa mteja kule kufa wewe ni kawaida tu Gogoni. Yaani kwanza hawakujali kawaida yao. Ushatupa Gogoni hata utapike uharishe, wasikie kabisa huyu jamaa anakufa. Hawana msaada Gogoni. Kwa hiyo blaza mimi alikuwa ni bora uniue kuliko kunipeleka wapi? Gogoni. Basi kavuta ule unga nini fresh kumaliza pale. Lakini sasa mazingira ya pale sasa kipindi nakaa nafikiria mazingira haya hivi mimi nitaishi mazingira haya mpaka lini? Sometime nakaa nawaza nitaishi mazingira haya mimi mpaka lini? Au sio? Mazingira haya ninoishi, mbona ndugu zangu mimi nao na nina kwetu vizuri, au sio? Na mimi nina maisha yangu. Kwa nini haya maisha haya yanakuwa hivi? Maisha hayabadiliki. Basi sometimes nakaa kweli inakuja zile hisia za kiutu. Umeona, sometimes zinakuja zile hisia zile zile kwa sababu unapokosa unga kama ninavyokuambia unaumwa. Kwa unajisikia tu wewe kwenda kununua unga uvute. Umeona? Kwa hiyo imeenda enda imeenda enda ikawa ndio hivyo.
Sasa safari ya baada ya yote hayo, safari ya matibabu sasa ilianzia wapi?
Sababu tafsari sasa matibabu, sister yangu baada ya kuwa sagari nimeliwasha tena. Au sio? Sister yangu mimi hajachoka. Umeona? Hajachoka. Alinifuatilia tena, akaja akaniulizia maskani zote, akaja tena Mbezi, akanisakanya sana, akanipata. Sister alivyokuja akaongea na mimi kuhusu mesadoni. Umeona? Bwana mdogo wangu nimekuachisha unga hivi hivi lakini umerudia. Umeona? Sasa tufanyeje? Kuna tiba ya mesadoni. Umeona? Hii tiba inakuaje? Nikamwambia dada, mimi tiba sitaki kwa sababu kama kuitaka hiyo tiba kitambo ningekuwa nishaingia mesadoni, kwa sababu watu wa mesadoni walikuwa wanatufuata maskani. Kipindi hicho walikuwa wanatupa mpaka hela. Umeona? Nishapewa 10,000 10,000 mara tatu mimi. Nikanywa dawa nikakataa blaza. Umeona? Ila sister akaja akaniendo. Umeelewa? Kaniendo ile kielimu. Akatumia mwenyewe akili yake ya kiutu uzima. Akaniambia shida yangu mdogo wangu, mimi nataka twende nyumbani. Yani twende tu nyumbani.
Alafu tukishafika nyumbani tajua tunafanyaje. Basi mimi nikamkubalia sister. Sio akanichukua tukaenda zetu nyumbani. Kufika nyumbani akanambia, mimi mdogo wangu nimekuleta ili ukutane na baba yako hapa, tuongee hii issue akiwa baba yako yupo na anasikia kila kitu. Kabidi akakaa na baba akaongea naye, akaongea kuhusu tiba za mesadoni. Baba huyu mimi namwambia nimpeleke kwenye tiba ya mesadoni. Huyu hataki. Anadai tiba ya mesadoni, unakunywa mesadoni muda mrefu. Umeona? Sasa inakuwaje? Kwa nini huyu asiende kunywa dawa hata kama unakunywa muda mrefu? Kwani miaka 3 kitu gani? Mbona kavuta unga karibuni miaka 10, au sio? Huyu anavuta unga. Kutumia hii tiba ndani ya miaka 2 3 kuna tatizo gani? Au sio? Huyu inabidi aanze tiba. Basi sister akanikalia bampa na baba na blaza zangu, ndugu zangu. Basi ikabidi mimi nishindwe, nikakubali.
Kubali.
Nikakubali. Nikaanza sasa matibabu ya mesadoni.
Sawa, sasa baada ya haya yote yalotokea, sasa hivi unaishi hapa Dar es Salaam.
Ndio.
Bila shaka unafahamiana na watu kadhaa ambao walikuwa wanatumia hivyo hapo nyuma labda, na sasa hivi pengine unaishi na jamii ambao unaona kuna watu wanafanya vitu vya namna hiyo.
Ndio. Ndio.
Huwa ukikutana na wale watu ambao wanajihusisha na hayo mambo, unajisikiaje na huwa unachukua hatua gani pengine kwa ajili yako binafsi na kwa ajili yao?
Mimi nikikutana na watu design hiyo, cha kwanza kwa muda ule kipindi anafanya mambo yale, mimi huwaga namuacha kwanza amalize kufanya mambo yake. Ila pale anapomaliza mambo yake, mimi nitatafuta njia yoyote tu jinsi ya kuwateka wale mimi najua. Umeona? Nitamteka kwa njia yoyote. Nitakaa naye, umeelewa? Nitaanza kumuelezea kuhusu kwanza kubadilika. Mabadiliko yanakuja vipi? Huko nilikopitia mimi, nilikotoka mpaka kuja kufikia hapa, mpaka sasa hivi mimi nakuelezea wewe jinsi ya kutoka kwenye hii mitihani. Umeona?
Ya, kwa sasa hivi sasa unajishughulisha na mambo gani au masuala gani, labda una kazi yoyote ambayo ni maalum ambayo kwa sasa unaifanya?
Kwa sasa hivi kazi ambayo nafanya mimi sina kazi maalum. Kazi yangu kama ninavyosema nilikuwa niko Mbezi stendi ya mkoa, au sio bwana? Na kampuni yangu ilikuwa Simba Mtoto. Lakini Simba Mtoto kama hivi gari zenyewe zimechochora. Kwa hiyo sasa hivi huyo kiongozi wangu sasa hivi kakabidhiwa loyo, nao zinaenda huko Tanga. Umeona? Lakini tangia kiongozi wangu akabidhiwe zile loyo, sijaenda mimi Mbezi kwenda kuongea naye kuhusu kuendelea kufanya kazi. Ila tangia Simba Mtoto kule zikate kupotea, sasa hivi mimi niko zangu fire pale. Huaga napiga piga debe kwenye yale magari ya Mbezi, au sio bwana? Ambao anaenda Mbezi, ambao anatoka Posta Mbezi. Au sio bwana? Yale ndio ndo waga nafanya fanya kazi, napiga debe pale, gari ikiondoka waga napata 500, napata 1000. Bajaji za Mbezi zile napakia 3000 3000, bajaji ikijaa napata shilingi 1000. Kwa hiyo ndo maisha yao mimi naishi nayo, napata ni mazingira ya kuishi, ya kula nini. Ndio hivyo ninavyoishi. Namshukuru Mungu napata riziki ya kula.
Sawa, pengine tukisema jamii inahitaji kukusaidia na watu ambao wanatazama, serikali labda, asasi binafsi za kiraia, unatamani upate msaada gani hasa ambao unatamani katika kipindi hichi ambacho umesema huna shughuli maalum, unapiga tu debe na nini? Tunafahamu kwamba riski inapatikana, lakini sio riski hiyo ambayo labda inaweza ikawa ina sema labda mtu ya, bado tunafahamu bado hali ni ngumu.
Ndio.
Unatamani pengine msaada gani upate?
Mimi bwana, katika msaada kwanza natamani kwanza serikali kama ina uwezo kwanza iboreshe hivi vituo vya methadone. Umeona? Kutokana na sasa hivi vile vituo vya methadone watu wanafanya kama biashara. Kutokana na wale wale watu ambao wapo kitambo walikuwa waraibu na sasa ndo wameacha madawa, wale sasa hivi ndo wamegeuka kuwa ndo viongozi kwenye vituo vyote vya methadone. Umeona? Kwa hiyo na imani kabisa sisi watu ambao tumepitia kwenye uraibu tunapona 50%, lakini sio 100%.
Ukiwa unamaanisha
Umeona? Na maanisha wanakuambia wenyewe kipindi unavuta unga, basi ule unga unaenda kugonga kwenye ubongo. Unapogonga kwenye ule ubongo, ubongo unakuwa unatoka vidonda. Umeona, unakuwa na vidonda. Kwa hiyo vile vidonda unapokunywa ile methadone inakwenda kufukia vile vidonda vya ule ubongo. Kwa mpaka vifukie vile vidonda vya ule ubongo mpaka ile makovu yapotee ni miaka mingi sana. Kiasi ambacho hao hao viongozi wetu Wengine hawajafikisha hiyo miaka. Mtu kanywa dawa kafikisha labda 20 amalize, lakini kajikuta hapo hapo hajamaliza ile 20 mpaka kufika moja, mtu anaachia pale pale kwenye 20, anajikaza, anakuja anapona, anakuwa vizuri, akishapona anapewa kazi. Kwa hiyo inakuwa ubongo wake bado haujatengemaa kurudi katika hali ya ubinadamu. Na ndio maana sasa hivi unaweza ukaenda kwenye mambo ya methadone, au sio? Lakini ukakuta kuna pindupindua nyingi. Kama sasa hivi Muhimbili pale, umeona watu wa methadone, ukishatoka kunywa dawa ukisema ukae tu labda tumbo linakuuma, labda utakostue na hata kahawa nini, unakuta maaskari wanakuja wanawakamata, umeona, bila kosa. Wakishawakamata wanapeleka salenda, wanawafanyisha kazi, baadaye saa 10 saa ngapi wanawaachia, wanaambia nendeni. Sasa hawajawapa sumni ya kula, anakuachia, hajakupa sumni ya kula. Kipindi anakuachia wewe, je, unaenda kufanya nini huko unakoenda? Si ndio unaweza ukaenda ukafanya mambo ya uhalifu, na unaenda ukaenda ukamwibia mtu, kwa sababu unaachiwa na hiyo na hao askari kipindi muda huo una njaa, unakwenda kufanyaje? Au sio bwana? Sometimes unajikuta una misidozi, unaenda zako pale mati ili usaidiwe na wale viongozi wako. Viongozi wanataka kidogo uwafinyie ili wakusaidie. Umeona? Kwa hiyo mimi nilikuwa nataka kwanza hii serikali kwanza irekebishe kwanza mambo ya mati, hizi mati kliniki zote. Umeona? Waweke mifumo ambayo inaeleweka. Chingine watusaidie sisi ambao tunakunywa dawa. Sisi ambao tunakunywa dawa, kama mtu mwenye ujuzi wake, kama mimi hapa, mimi ni fundi gereji. Lakini sasa hivi ufundi wangu huko pembeni nimeuachana nao kwa sababu sina nyenzo, sina hata mtu wa kunishika mkono. Umeona? Lakini kama nina mtu wa kunishika mkono, bwana twende huku, basi maisha yangu yataendelea, maisha yangu nitafanya vizuri na nitarudi kama kitambo. Kwa sababu na imani kabisa kama ingekuwa sio madawa mimi kutumia saizi, ningekuwa hata na gorofa 3 na lori hata 4 na gari ya kutembelea. Hela ambayo nimetumia kwenye madawa. Nimetumia hela kwenye madawa, hela nyingi sana. Na hata ndugu zangu ambao hawajaingia kwenye madawa kwa sasa hivi wanavuta bangi labda. Hawa ndugu zetu sasa hivi wanakula sana skanka. Mimi alikuwa naomba ikiwezekana hizi skanka pia wanazovuta waache, kwa sababu mwanzo wa kula skanka ndio mwanzo wa kuingia kwenye madawa ya kulevya.
Sawa, sasa pengine amepatikana mtu ambaye anasema labda kwa sababu wewe ni fundi gereji, anasema bana natamani Bwana Omari aje hapa tufanye naye kazi labda kwenye gereji yangu. Kwa sababu pia amewiwa. Hebu na mawasiliano yako labda unaweza ukawatajia ile kama anapatikana mtu ambaye anasema bwana natamani Bwana Omari, kwa sababu saizi umesema unatamani kurudi kufanya kazi za kueleweka, basi nikupeleke hata gereji hapo au tuangalie utaratibu gani tunaweza tukafanya. Unaweza ukaacha mawasiliano yako hapo kidogo.
Hamna wasiwasi, mawasiliano yapo. Na kama kweli kuna mtu anaweza kunifanyia hivyo, mimi nitashukuru Mungu. Kama kuna mtu anaweza kunihelp, bwana ndugu wangu njoo basi hapa, mimi nina sehemu hapa na nafanya kazi yoyote, hata biashara yoyote, hata nimsaidie tu biashara, nipate tu riziki zangu za kueleweka. Najua natoka asubuhi naenda sehemu fulani, ndio sehemu ambayo nitakutafuta riziki zangu vizuri, napata riziki zangu, narudi nyumbani. Nipate sehemu ya kulala nzuri, chumba, nipange chumba, niwe na maisha yangu kama mtu mwingine. Yani ningeshukuru sana Mwenyezi Mungu kama nitapatiwa msaada huo.
Taja sasa namba zako za simu ili akipatikana mtu aweze labda kukupigia wewe mwenyewe, aweze kuwasiliana nao.
Mimi namba zangu za simu ni 0654 98 71 71.
Zirudie.
0654 98 71 71.
Sawa, mimi nafikiri hadi kufikia hapa tutakuwa tumezungumza mengi sana. Tunashukuru sana kwa kile ambacho umeweza kuzungumza, lakini pia mtazamaji na mfuatiliaji wa Cawabe, kwa wewe ambaye utawiwa labda unaona kumfikia yeye mwenyewe na kuwa ngumu, unaweza pia ukatutafuta sisi Cawabe Media kwenye mitandao yote ya kijamii, Instagram, Facebook, YouTube huko, Threads, kote mpaka TikTok. Unaweza ukatutafuta kwa Cawabe Media ukawasiliana na sisi, ukapiga simu. Zipo namba za simu kwenye kila bio ya huo mtandao ambao utaufungua, kuna namba za simu pale pale Cawabe. Unaenda kwenye bio unatazama namba za simu na mawasiliano mengine yote utatupigia. Basi utasema tu mimi bwana nimewiwa kumsaidia Bwana Omari, sisi tutakufikisha kwa Omari moja kwa moja, utazungumza naye na kila kitu na kukubaliana naye. Lakini hadi kufikia hapa sisi leo utakuwa hatuna la ziada. Nilikuwa na ndugu yangu Omari ambaye alikuwa ni mraibu wa madawa ya kulevya, lakini hivi sasa ameweza kuacha hayo mambo. Bado na yupo kwenye matibabu, anapata matibabu pale hospitali ya taifa ya Muhimbili na hivi sasa anaendelea vizuri. Tumekuja kuzungumza naye, amezungumza mengi sana hapa ambayo pengine vijana, serikali, Jamii na watu mbalimbali imejifunza. Mimi naitwa Salumu Amani na hii ni Cawabe Media, nyuma ya kamera ni Rama KG. Wewe nakwambia ni Handeni Finest mjini, sina shamba.